Kwenye segment yetu poa sana ya Behind the Fame leo tutakuchakatia story mbili hits zinazo run na kutikisa mitandao ya kijamii right now. Sio Instagram, TikTok, Facebook wala YouTube. Kote huko kume break down na story hizi hapa. Story ya kwanza leo nitakwambia kuhusu Diamond Platnumz kumbadilikia Baba Levo na kumpa onyo kali sana mbele za watu. Na kama tunavyojua, Baba Levo amekuwa ni mtu wa karibu sana na Chibu, huku mwenyewe akijiitaga kuwa ni chawa wake. Stori ya pili leo nitakufungulia lile usilolijua kuhusu albamu mpya Bongo Flava ya msanii Mbosso inayofanya vizuri hivi sasa na ngoma kama Aviola ama Bonge la Dada, Power na kadhalika. Je, unajua ngoma hizo kali kumbe Mbosso kaandikiwa na Diamond Platnumz? Okay, baki na mimi mpaka mwisho nikupakulie mastori haya hapa. Nikusalimu, mambo vipi mtongo wa thamani wa Mseto Media. Kwenye mic niliyesimama naitwa Princess Kiuli na hii unayosikiliza ni channel yako pendwa kabisa ya Mseto Media. Sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe taarifa na stori zote za ukweli na uhakika pale tu zinapotokea kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe. Wewe ambaye bado ni kusii kusubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na stori zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuturn on notification. Tukienda kwenye stori yenyewe sasa ni kwamba kipindi kifupi hapo nyuma tulimwona msanii Mbosso akiondoka kwenye lebo yake ya zamani ya WCB Wasafi na kuhamia lebo mpya, ambapo taarifa toka Usafini zilisema Mbosso aliruhusiwa na lebo hiyo kuondoka bila kutozwa hata senti moja, kwani aliishi na lebo hiyo vizuri. Hapa WCB wanajimegea ujiko ya kwamba ukiishi nao kwa heshima, basi ukitaka kuondoka kwa heshima watakuruhusu bila kukutoza kwa kufata mkataba, lakini ukijitia jeuri, basi watafata taratibu za mkataba na kukulipisha. Baada ya Mbosso kuhamia lebo yake mpya, alikuja na albamu ya moto sana iliyokamata wengi na kufanya vizuri. Albamu iliyokuwa na nyimbo kama Aviola, yani Bonge la Dada, Power na nyinginezo. Sasa baada ya albamu hii kurun na kufanya poa kwenye game ya Bongo Flava, ghafla bin vu aliibuka msanii Baba Levo na kuanza kusema kuwa Mbosso anatakiwa amshukuru sana Diamond, kwani zipo baadhi ya nyimbo hits kama Power iliyoandikwa ama kutungwa na Mondi, kitu ambacho kilifanya wengi wajiulize, je, ni kweli? Na kama ni kweli, itakuwaje Mondi kumwandikia nyimbo msanii ambaye amekwisha ondoka kwenye lebo yake? Maswali yakawa mengi sana. Ikafika pahali sasa Mbosso akienda kwenye interview ya albamu yake anakutana na maswali kuhusu yeye kuandikiwa nyimbo na Diamond, kitu ambacho Mbosso anaonyesha hakutaka kukiongelea sana. Sasa kubwa zaidi lililozidi leta mtikisiko ni juu ya interview ambayo Baba Levo aliifanya majuzi, ambapo kwenye interview hiyo Baba Levo alikuwa akimuongelea Barnaba kama msanii mwenye shukrani sana, anishukuru kwa sapoti anayopewa na Diamond, na sio mtu kama Mbosso ambaye pamoja na kulelewa na WCB, lakini pia pamoja na kutungiwa nyimbo ya Power na Diamond, hakuna mahali alipoonyesha shukrani yoyote. Maneno haya Baba Levo yalionyesha kuwa Mbosso ameandikiwa nyimbo ya Power lakini hajawahi kushukuru. Wengi wakichukulia kama Baba Levo anataka Mbosso awe anamshukuru Diamond kwenye interview. Sijui, tumsikilize hapa Baba Levo.
Maisha yanataka shukrani. Lakini maisha lazima uwe na unaweza kushukuru. Umeelewa vizuri? Unaweza kushukuru. Kama hauna shukurani, kuna baadhi ya vitu vyako vitakwama. Na mimi huwa nawafundisha hata vijana hao wote kina Barnaba kina nani, nawafundisha, namwambia Barnaba, sikiliza bwana. Kuna kwa mfano mtu kama Barnaba kafanya kazi zake nyingi, akipiga jioni na Diamond linaenda, anashukuru kweli. Hamna mtu anashukuru kama Barnaba. Anaweza kushukuru mpaka ukamwambia basi inatosha. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo hata wasanii wengine napenda wawe na shukurani. Umeona bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna alivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi. Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo. Angalia hiyo roho. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, anakupa hit ya nini? Lakini Barnaba anajitegemea, arudisha hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa anakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo nilipost ile wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, Nitamuonesha namna alivyokuwa anafundishwa kuimba tena wimbo wa moyo. Moyo wana sidai. Oh, paka konzi alipigwa kwenye namna ya kufundishwa vitu. Tulia, akileta udana. Mimi unajua mimi vitu vyote ninavyo. Kwa hiyo tuwe na shukrani. Mama, mimi nashukuru sana.
Sakata likaendelea kuwa la moto zaidi pale Mbosso na yeye alipokuwa kwenye interview akahojiwa kuhusu kauli za Baba Levo, akiulizwa je, ni kweli Baba Levo anatumwaga na Diamond kuongea anayoyaongea au huwa anajiamulia tu? Na je, maneno ya Baba Levo yaaminiwe kama ni kauli ya msemaji wa Diamond? Hey. Mbosso alijibu na kusema sasa itafika mahali itabidi watu wawe wanamwamini Baba Levo kuwa anatumwa na Mondi, kwani mara nyingi kauli anazozitoaga baadaye huja kutimia. Aliwahi kusemaga Lavalava anaishia na akaishia, akasema Mbosso naye anatoka WCB na akatoka. Tumsikilize.
Sipo hapa kumvunjia heshima Diamond, na sipo hapa kudharau maneno ambayo ameongea Baba Levo. Natamani ifikie hatua, sawa, Diamond ni rafiki wa Baba Levo, ni chawa Baba Levo. Natamani ifikie hatua Diamond aanze kuwa anatafuta njia nzuri ya kuongea na Baba Levo, kwa sababu itaenda itafikia stage tutaamini au mimi nitaanza kuamini anachokiongea Baba Levo ni taswira ya Diamond ambayo ipo nyuma, ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuileta mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara kibao tumeshuhudia Baba Levo akiongea vitu ambavyo vinakuja vinatokea. Sio, umeelewa? Yaani Baba Levo alisema Mbosso sio ameondoka Wasafi sio nini, na baadaye ikaonekana kweli Mbosso ametoka Wasafi. Baba Levo ndio aliyeposti kuhusiana na Lavalava, na baadaye ikaonekana Lavalava hayupo Wasafi. So hata hivi vitu vinavyoongeleka kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa Wasafi, na usisahau mimi nimetoka Wasafi, sio kwamba nina mwaka.
Baada ya Mbosso kusema hayo, Baba Levo akarudi Instagram na kuposti video ikiwaonyesha Mbosso, Diamond na producer Estukizi wakitengeneza nyimbo ya Power kwa pamoja, huku Diamond akionekana kumwelekeza elekeza Mbosso sehemu fulani, kitu ambacho Baba Levo aliamua kuachia video hiyo ili kuthibitisha lile alilokuwa analisema au kutetea maneno yake.
Wanafunzi wa THT.
Kwa maana
Au pia sikiza cheki hiyo.
Yaani kwa maana tu ya juu, mlezi alikuwa huko chini. Mlezi.
Sasa baada ya hayo, naye mtu mzima Diamond Platnumz akaona asikae kimya, aibuke kumaliza utata, ambapo Mondi kupitia Insta story yake ameposti maneno ambayo ni kama onyo kwa yeyote anayemsemea semea kama msemaji wake, au tahadhari kwa yeyote atakayesikia lolote kutoka kwa mtu tofauti na yeye mwenyewe. Mondi kupitia Insta story ameposti na kuandika, na nukuu, onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu. Hivyo lolote litakalozungumziwa na yeyote kuhusu mimi, aidha ni aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe wala lisiaminiwe.
Nitapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni kauli ya Mondi ambayo yeye mwenyewe ameiandika huko kwenye Insta story. Kauli hii ya Mondi wengi wameielekeza moja kwa moja kama ni maalum kwa Baba Levo, lakini wengine wanasema ukiona Baba Levo anasema kitu basi likaagizwa na Diamond, ila Diamond anajificha nyuma kama hajamtuma. Hivyo huenda ni kweli Mondi anataka kupewa asante na Mbosso kwa nyimbo ya Power, au na yeye anataka tembelea kiki ya ukubwa wa wimbo huo, na ndio maana Baba Levo anapusha agenda hii kwa nguvu na video za uthibitisho. Lakini wengine wanasema Mbosso angefunguka tu na kusema walishirikiana na Mondi kumalizia kutunga nyimbo hiyo, kusingekuwa na mzozo. Lakini wengine wanasema Baba Levo ni mchochezi na mgombanishi anayetengeneza fitna za kuua kitu kizuri cha mtu, yani kama wimbo wa Power. Je, wewe mtazamaji wangu umesimama wapi? Nani yuko sahihi na ni kipi kingetakiwa kifanyike hapa? Wewe kama shabiki niandikie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment na mimi nitasoma. Kwenye segment poa kabisa ya Behind the Fame, once again ulikuwa na mimi Princess Kiuli wa hapa Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia niambie kwenye segment ijayo nichambue kuhusu nani. Bye bye.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.